Jehovah Father, we need your strength. We need to be renewed in our strength in the name of Jesus. We thank you for every ear that is listening to your word, O God. Use me as your vessel, Jehovah Father, to speak forth, Jehovah God, what you've always hidden in my heart. I bless you and I give you praise. In Jesus' name, Father, do I pray. Amen. Naomba tuketi chini. Naomba tufungue Biblia zetu hapo in the book of Genesis chapter 26, verse 1 to 6. Nasema, there now there was a famine in the land. Amen. Besides the previous one in Abraham's time, and Isaac went to Abimelech, king of the Philistines in Gerar. The Lord appeared to Isaac and said, "Do not go down to Egypt. Live in the land where I tell you to live. Stay in this land for a while, and I will be together with you, and I will bless you." Amen. Stay in this land for a while, and I will be with you, and I will bless you. Amen. For to you, your descendants, I will give all these lands, and I will confirm the oath I swore to your father Abraham. I'll make your descendants as numerous as the stars in the sky, and will give them all these lands, and through your offspring all the nations on earth will be blessed. Because Abraham obeyed me and did everything I required of him, keeping my commands, my decrees, and my instructions. Bwana asifiwe sana. So Isaac stayed in Gerar. Hallelujah. Maandiko haya nilikuwa nikiyasoma na ikanipeleka siku moja zamani katika maisha yangu, nikakuwa excited kwa sababu kichwa cha ujumbe huo ni what to do in the time or in the season of famine. Amen. Na ikanikumbusha siku moja katika maisha yangu niliendea katika ugumu mkubwa sana. Mungu ameninenea na amenipa kweli neno ya kwamba nitakubariki. Na aliponiambia hivyo, nilikuwa na kaduka kadogo pale kwa OTC hapo ndani, lakini nilikaa sana bila ya kubarikiwa na Bwana. Hallelujah. And normally when you wait upon God to do something over your life, kile kinachotendeka ni kwamba unaona kama umesahaulika, kama ni Mungu kweli aliyeninenea ama ni nini? Sauti nisikia, na hiyo sauti kweli ilikuwa ni dhahiri ni ya Mungu, lakini niko na ugumu wa jambo fulani katika maisha yangu. What do I do? Ikanitesa sana, nikijiuliza maswali. Wewe Mungu uliyeniambia ya kwamba unaenda kunibariki na unaenda kuniinua, ni kwa nini napitia mambo haya magumu? Haleluya. Na siku moja nikawa so much disappointed. Naomba ya kwamba isizimike katika jina la Yesu mpaka nimalize. Haleluya. Nikitoka embassy katika lunchtime worship service, nikiwa na rafiki yangu aliyekwenda Uingereza anaitwa Muigai, kamwambia vile I'm feeling hata pesa sina, na Mungu alininenea akaniambia ananibariki, na mahali hapa ndipo Mungu nimeendelea kumuongojea, na hali yangu inakuwa ni ngumu. What do I do?
Nikamwambia ya kwamba nataka niuze hii duka yangu, na nika ofisi kako hapo kadogo, nimekatengeneza vizuri, nimeweka mahali ya secretary, kwa maana nimesikia sauti ya Bwana. Haleluya. Lakini Muigai alipojua kale ka ofisi na kumwambia ya kwamba nitampa, kaniambia hapana, nataka hiyo ka ofisi nipatie, nimekuwa nikiangalia ka ofisi kama hapa. Akaniambia hata ukitaka 25,000 nitakupatia. All of a sudden moyoni mwangu neno hili likaja ya kwamba Mungu alikutana na Isaka, na yeye Isaka mtoto wa Abrahamu ambaye ndiye aliyeshikilia neno la Mungu iliweze kutimia katika Kanaani, ya kwamba kutoka kwenye uzao wake ndiko mataifa yataweza kubarikiwa. Katika uzao huu ambao Mungu alimpa Abraham kama mbegu, ndiye Mungu atakaotumia kwa mataifa kuwa yamebarikiwa. Sema amen. Na hivi sasa amekumbana na njaa katika nchi yao, na kwa maana watoto wanafanya kama vile baba yao alivyofanya. Nikwambie mpendwa, wewe umezaliwa kipekee, wewe sio kama wale watu ambao mlikuwa nao. Bwana asifiwe sana. Yule mtoto aliiga ya kutoka kwa baba yake, yakiwa kukiwa na njaa ninaweza kuondoka niende Misri kama baba yangu alivyofanya. Niko hapa mpendwa, nikwambie ya kwamba Bwana akikuweka katika sehemu fulani, amekuwa wewe kwenye mapenzi ya Bwana. Mpendwa, nikwambie usipanduke hata majaribu yakija, simama kindete, kwa maana Mungu ana kusudi kukutumia wewe katika hali ambayo ulio nayo. Sema amen. Hallelujah. Isaka ndio maana tunaanza pale ya kwamba there was another famine, this is another one. Sasa anafikiria vile wengine walianguka, hata mimi ninaweza kuanguke. Vile wengine hawakufanya, mimi nitaanguka kama wao. Niko hapa nikwambie ya kwamba wewe umeteuliwa, wewe ni mtu umeteuliwa kivyako. Mungu anakujua, alijua akikuweka kwenye sehemu hiyo ya kwamba he can be together with you. Bwana asifiwe sana. He will make everything happen over your life. Anaondokea majaribu, anakimbia kwenye Misri. Mawazo yake namwambia let me run away. Misri ni ishara ya kutafuta usaidizi kwa watu wengine. Misri ni kutafuta misaada kwa ulimwengu. Lakini mtu wa Mungu akikuweka kwenye nafasi ambayo amekuwekea, haleluya, hata famine ikuje ya aina gani utasimama. Hata majaribu yaje namna gani utasimama. Sema amen. Majaribu lazima yataja. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ukitoroka, in the book of Proverbs 24 verse 10, if you falter in the time of trouble, how small is your faith? Hallelujah. Anataka kuondoka kwenye nafasi ambayo Bwana amempa. Niko hapa mpendwa, nikwambie hapa mahali ambapo Bwana amekupa, usiondoke hata kama kuna famine ya fulani, usiondoke. Hiyo duka ambayo Mungu alikupa, hata kama haina pesa, usiondoke mahali pale. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Ndio Mungu anamtokezea, anamwambia brother, brother, don't repeat the mistakes people do in the times of famine. Naomi was there. She did a mistake from leaving Bethlehem, running to Moab and coming back without her family. Kwa sababu ya famine, anatorokea famine, anatorokea ukiwa, Anatorokea famine. Famine imeua watu wengi, imeua huduma za watu wengi, kwa sababu watu hawamwongojei Bwana. Lakini neno la Mungu linasema kwamba wanaomngojea Bwana wapewa nguvu mpya. Sema amen. Haleluya. Watu wanatafuta msaada kwa Egypt badala ya kupiga magoti kutafuta uso wa Bwana, kumwambia Bwana, mahali umenipa, hii duka ambayo umenipa nimeipokea, na Mungu umeniambia hata maadui wakiniinukia, Bwana yu pamoja nami. Nikienda kwenye mioto, neno nasema kwamba utakuwa pamoja nami. Misukosuko ikija, umeambia utakuwa ni pamoja nami. Haleluya. Sema amen. Akamwambia, brother, don't leave your station. Don't leave Canaan. It is a place of blessing. Canaan is a place where I'm going to fulfill my purpose in your life. Sema amen. Hallelujah. Famine ni jaribu. Famine, wacha niwaambieni ya kwamba maisha yako haiwezi kuwa a life of abundance all the time, ya kwamba kila wakati una pesa. Mungu anataka u experience wakati mwingine wa uhaba. Anataka uende mambo mengine ya uzito ili uweze kumtegemea katika hali zote za maisha yako. Sema amen. Haleluya. Kwa maana aliniambia, nataka nizoe sasa ni kusimamanga hapa. Haleluya. Akaniambia, hata mimi najua ya kwamba hata kama niko kwenye shimo kama hii, Mungu anaweza kunibariki. Kai nikasikia hapana, huyu mtu ameniongelesha. Na let me tell you, wacheni niwaambie brother. Haleluya. Kai mwadhani, haleluya. Nimeongea lugha nyingine hapo. Rent hailipiki, lakini niko kwenye mapenzi ya Bwana, ndiye aliniongoza nikae hapa. Haleluya. Nikajiuliza maswali, kwa maana nataka kwenda kwenye duka zingine na sina pesa, lakini Bwana kanenea kumpitia huyo ndugu, kaniambia, brother, let me tell you, hata ukiwa kwenye shimo Mungu, nikasikia jambo hilo limeingia kwenye mawazo yangu. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuambie, baada ya mwezi 2 jamaa mmoja akiwa pale in Australia kaniambia, brother, wacha nilikuwa nimesema your life, you have an idea over your life. God will bring provision towards the idea that you have. God will bring people towards the thing that you want to do. He bring finances. There's the law that inaitwa the law of attraction. Bwana asifiwe sana. It says the like attracts the like. Amen. Kwa hivyo nikiwa na idea fulani na ninaendelea kuliweka maanani kwenye mawazo yangu, Mungu anafanya watu waanze kuja towards the idea that you have. Amen. Shida ni kukosa an idea. Utakapokuwa hauna idea, then you're not going anywhere. The law of attraction. Nikamwambia, ni sitaondoka kwenye hii duka yangu. Kwa hivyo niliondoka, nikaenda kwa mwingine. Akaniambia, brother, ufanye vizuri hata kama uko juu. Alikuwa pale industry. Akaniambia, fanya hivi, tafuta kasichana, wewe unaongeanga mzuri sana, ukaweke hapo, kwa maana kukuwa na simu, kaweke hapo, wewe utembeange. Ukienda kwa call box pale, hata kama ukikuta wasichana ni 10, unaongojea mpaka umpigie kasimu umuongee naye. Bwana asifiwe sana. The place, mahali ambapo nilikuwa nataka kuondokea kwa sababu ya jaribu ya pesa, Mungu akabadilisha, Akaleta watu wako na idea ya kile ninachotaka kufanya. Haleluya. Nikaweza kuondoka kwenye shida yangu. Bwana asifiwe sana. Na nilipofanya hivi, na shehe hakujua akiniongelesha, ananiambia fanya hivyo brother. Nakwambia eka kasichana hapo. Ehe, na sijui katatoka wapi. Na sina pesa ya kuandika. Nikasema ehe, haleluya. Nikaandika, nikaenda kwa simu, nikawekewa simu, haleluya, ile koroga koroga. Yaani vitu ikaanza kufanya nini? Kwa maana niko kwenye mapenzi ya Bwana. Bwana ameniambia atanibariki. Sema amen. Na hapa nataka niondoke kwenye mapenzi ya Bwana. Haleluya. Jamaa anakuja niambia, hiyo kaduka yako naweza nikae hapo hata kama 25,000 kako kama sana nita. Haleluya. Amen. Do you know what happened? Kile Mungu alinionyesha nitakuwa nikiuza. Kwa maana alikuwa akanionyesha what I've been selling. I had never had, sikuwa na idea of any kind. Akanitokezea kwenye briefcase yangu, akaniambia this is what you'll be doing. I have blessed you with this. You're going to be selling this one. Hallelujah. Sema amen. Hivi sasa aliyenenewa na Mungu anataka kuondoka kwenye nafasi ile Bwana anapitia kunibariki. Sema amen. Shehe naye akaja, yule mjamaa wa industry akaniambia, weka kasichana hapo. Nikaweka. Haya, nikatembea nikakuta mama mwingine pale South B, South C. Akaniambia, hey, kitu yako ni smart sana. Niko na ndugu zetu nitakupa. Hallelujah. Na sasa mambo yakaanza kunitembelea. Bwana asifiwe sana. Watu wakaanza kunitafuta, watu wanakuja mpaka mahali pale kwa OTC huko juu, wananitafuta, hawanijui, wanatafuta kwa maana Mungu amewaongoza kuwa baraka juu ya maisha yangu. Sema amen. Na ningeondoka mahali pale kwa sababu ukame imenikalia, lakini position hii ni Mungu aliyeniweka. Sema amen. Mungu amekuweka kwenye nafasi ambayo amekuweka. Shida ni wewe, kwa maana wewe hauja commit the thing that you want God to bless into his own hands. You want to carry your own life instead of giving God the life. I mean the business that you're doing. Sema amen. Watu walianza kutoka South C. Hey, nikauliza, ni mimi yule aliyetaka kuondoka ama ni nani? Nikaingia kwa ndege, nilitembea na ndege. Every week I was going out of the country. Every week I have so many passports. Let me tell you, by the way, I have more than 14 passports. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Usiondoke kwenye nafasi ambayo Bwana amekuweka mahali hapo, hata kama kuna ugumu, tafuta uso wa Bwana. Kile kinahitajika, Mungu akamwambia kwamba usiondoke kwa sababu nitakuwa pamoja na wewe. That was the difference. The difference is the presence of God. Kamwambia usiondoke, na wakati wote utakapotembea na Bwana, Mungu anahifadhi the anointed. Mungu anahifadhi the anointed. Lazima atahifadhi wewe mpaka neno lake liweze kutimia. Neno lake halitamrudia bure. Aliponena juu ya maisha yako, nitakubariki. Isaka hawezi kufa kwa sababu kwenye mpango wa Bwana. Sema amen. Mungu anamlinda, analinda Isaka kwa sababu kupitia yeye ndiko atakamilisha neno la Bwana ya kwamba nitakubariki, ni kupitia wewe mataifa yatabarikiwa. Sema amen. Kwa hivyo hiki kijana ni cha kuhifadhiwa na Bwana, hata nikiwa kwenye shida gani, fama ina aina gani, jua ya kwamba hutaachiliwa na Bwana. Daudi akasema, tangu niwe kijana na mzee sasa sijaona, haleluya, mpendwa wa Bwana akiachiliwa. Sema amen. Mungu atakulinda Ukiwa kwenye shida hiyo ya nyika hiyo unayokuendea, nikwambie is only seasonal. Kukosa pesa, it is not permanent. That is not your address. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hata watu ambao ni kama Njenga Karume walikuwa ni watu maskini sana, walikuwa nauza tumbako. Njenga Karume alikuwa anauza tumbako. Tumbako ile ya nini? Anapimia watu ya 10 cent. The biggest millionaire alikufa, Njenga Karume. Hallelujah. Ukikaa kwenye mpango wa Bwana mahali amekuweka, na niko hapa nikwambie, hata kama uko hapa FOG, nikwambie ni sehemu yako, tafuta mapenzi ya Bwana juu yako. Hallelujah. Watu wengi wametoroka kwenye mapenzi ya Bwana kwa sababu ya jaribu la kukosa. Hallelujah. Sema amen. Mungu alikuwa na uwezo wa kusema famine, simama, leta mvua. Hallelujah. Lakini anasema kwamba hapana, I want to show you something. The difference is my presence. I'll be together with you in this land. Na alipojua ya kwamba Mungu yuko pamoja naye, do you know what he did? He did the extraordinary things that people cannot imagine. Kwa maana presence ya Bwana ikiwa pamoja na wewe inakuwezesha kufanya mambo mengine ambayo mtu wa kawaida hawezi. Hallelujah. Sema amen. Anaenda Gera kukiwa na famine, hakuna mvua, hakuna chochote, kufanya imani yako ifanye kazi, watu waone tofauti, waone tofauti ya mtu wa Mungu. Sema amen. Anaanza kupanda kwa shamba, analima shamba, analima, na ni siku ya famine. Ikaniambia kwamba wakati wa famine ndio wakati wa kupanda. Utakaposikia ya kwamba Mungu anakusukuma na huna pesa mfukoni na anakuambia go and plant in the days of famine. Mungu hakuondoa famine, but the presence of God made the difference. Bwana asifiwe. Anaenda, Biblia siusome hapo kidogo. Verse 12. Hili pona. Sema verse 12, verse 12. Isaac planted crops in that land and the same year reaped a hundredfold. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yaani huyu mtu anafanya mambo mengine ni kama wazimu. Anafanya kusema ya kwamba hata kama kunaambiwa kuna famine, mambo haifanyiki, wakati huu ndio wakati wangu wa kujipeana kwa Bwana. Wakati huu ni wakati wangu wa kupanda mbegu na zianze kuchipuka. Sema amen. Yani he's doing extraordinary things. Watu wakisema kuna njaa, yeye anasema niko na bishop rafiki yangu nampenda sana. Jana nilimwambia kumedhuka sana. Kaniambia brother, hapana, usirudie ile jambo tena, kumedhuka, kumeharibika. Kwa maana wewe washirika wakija wasikia unawaambia kumedhuka, nao na wewe ni mchungaji, Bwana asifiwe sana, utawaambia nini? Wewe ni mtumishi wa Mungu mpendwa, nikwambie, wacha maneno yako yatoke positive. Kama watu wanaanguka, yangu haiwezi kuanguka. Kama wengine hawakufaulu, si unasikia kwamba this famine there was another one like that one. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But he's doing the things in a supernatural way. Anasema ya kwamba nitapanda. Na unajua kwamba kile unachopanda ni lazima utafanya nini? Kwa hivyo nitapanda mambo mazuri wakati wanaposema nitawacha kazi ya Bwana, nitafanya kazi ya Bwana wakati wa kiangazi wa majaribu, kwa maana nikipanda mambo mazuri najua nita harvest mambo mazuri mwishowe. Sema amen. Wakati wa majaribu lazima ujichunge sana. Wakati wa majaribu watu wanaondoka kwenye position zao Kwa sababu ya jaribu, bila kujua ya kwamba hapo ndipo Mungu alikusudia kukubariki. Naomi anatoka Bethlehem kwa maana kuna ukiwa, kuna njaa, anaondoka kwenda kwa Moabu. Naomi na Elimelech na vijana yake, rikabasharaba, twendeni, kuna njaa. Na hakuna mwingine aliyetoka kwenye nchi hiyo ya Bethlehem isipokuwa ni Naomi. He stayed for 10 years. Mpaka kuko namna gani? Kanisa iko bado, iko kanisa? Iko. Tunaendelea, tunapiga injili katika shida. Haleluya. Kule kwetu kuko watu wakamwona akirudi. Bwana asifiwe sana. Anarudi Bethlehem. Watu wanaambia, haya, ule ni Naomi. Haya, ule ni Naomi. Kwani siku hizi amekuwa mwembamba namna gani? Bwana asifiwe sana. Kwa maana ukitoka kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu hata sura inabadilika. Hata kibali hakuna. Haleluya. Kibali kile ambacho Mungu anakiachilia juu ya maisha yako ni kibali pekee. Haleluya. Walimwona Musa kitoka kwenye milima, wanaanza kumwambia Musa, hey, that glory just too much, put a veil is going to finish us. Mpaka naweka veil kwa sababu of the glory. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati wa majaribu Naomi aliondoka kwenda kwenye Moabu. Na wakati mwingi tunapokuwa na shida hizo katika maisha yetu, jambo halifanyi, ndoa hazifanyi, twajaribu kwenda kutafuta misaada kutoka Egypt. Let me tell you, ni vema kumwongojea Bwana. Sema amen. Mungu anatenda mambo katika ukiwa. When you are so much pressed, when you don't, when you get to the end of your life, when you have no solution, that's a time when God shows up over your life. When things are so hard in your life, that's when God comes. Kwa maana wakati huo umejiachilia, you have no help, you have no hope. Na kaa kama wakati nilikaa huko kwenye kitanda cha Aga Khan, nikajua sasa hapa nimefika mwisho, nimeomba imeisha. Nikanyorosha mguu. Nasikia sasa kikovi kinataka kuniua sasa. Nikasema aje nijitandaze vizuri, wakija kunibeba wasichoke kunitengeneza mguu. Nikanyorosha mguu. Haleluya. Nikangojea sasa nibebwe. Nikaona dim dim. Kasema nimejua vile watu wanakufanga. Lakini when I was at my extremity, God sent an angel to come and save me. Bwana asifiwe sana. You'll never know God until when you have gone through a season of want in your life. You'll never learn how faithful your God is until umefikishwa na shida imekusukuma mpaka mwisho. Haleluya. Haleluya. Ndipo utajua ya kwamba kunaye Mungu. Bwana asifiwe sana. Jua ya kwamba katika nyika utakapopanda mambo mazuri na watu wajue ya kwamba huyu mtu ana Mungu. Majaribu ambayo amepitia hapa Mathare North, wakora walikuwa wanakuja hapo wanaruka, wanaruka, wanafanya, wanasema, wanafanya kila kitu, lakini mimi nilisimama. Wakija kwenye container ambayo ilikuwa hapa, mimi sikubanduka. Niliwaambia mwatakaji, vijana, si nyinyi ni vijana yangu? Wakanipenda. Mambo walitaka kufanya hawakufanya. Haleluya. Kwa maana nimesimama. Wakati wa majaribu ndio wakati wa kusimama. Wacha watu waone Mungu aliye ndani yako. Hallelujah. He's doing the things that he was present of God in his own life. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Kama hujaenda kwenye nyika, kama hujaenda kwenye hali hiyo ya maisha yako, siku yaja na Mungu anakutarajia kusimama. Sema amen. Majaribu yatakuja kwenye huduma. Majaribu yatakuja kwenye ndoa yako.
Majaribu yatakuja, ukiwa hali ya ukiwa itakuingilia, na tutakujua wakati umesimama na kuonyesha Mungu wako. Haleluya. Mpaka wale ambao waliomuona Isaka akiwa pale kwa mara tofauti, Mungu alimwambia nitakuwa pamoja nawe, usiende Misri, nitakuwa pamoja nawe, nitakusaidia. Haleluya. Sema amen. Niko mpendwa, nikwambie kwamba mahali Mungu amekuweka ni mahali ambapo anakusudia kufanya kazi kukupitia. Na shetani angependa ukae mahali pale, anakuondoa uende Misri. Haleluya. Wenye waliwachwa na Naomi pale hawakuondoka, lakini Naomi ndiye aliondoka. Famine, Mungu haleluya, Bwana asifiwe sana. Aliambiwa kwamba siku hizi chakula huko hata kwa Boaz, kwa Boaz chakula ni kingi kweli kweli, ameandika watu wengi kwa Boaz. Oh, niliondoka kwenda Misri kufanya nini? I went when I was full, and now I'm coming alone without my two sons, without her husband. Come on, I made a mistake. We make mistakes when going through trials of your life. Hallelujah. The solution is to understand the season that you're living. The season, because seasons come and go. People, seasons don't last. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It's to do the things even when there is a famine. Do something in the kingdom. Plant something in the kingdom. Lakini wengine wanasema kwamba siwezi kupanda kwa maana angalia mvua. Ecclesiastes chapter 11 verse 3. Weke hiyo Ecclesiastes chapter 11 verse 3. He who watches at the wind will never sow. Where is that? If clouds are full of water, they pour rain on the earth. Ebu verse 2. Okay, verse 4, come down there. Whoever watches at the wind, that's the place I want. Yeah. Verse 4. Whoever watches the wind will not plant. Whoever looks at the clouds will not do what? Will not reap. Wewe unaongoja majaribu yaondoke ndio uanze kufanya kazi. Unataka hali iwe nzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini Isaka alipanda wakati wa jaribu, wakati wa ugumu. Anasema ndio, by faith I walk by faith and not by sight. I am doing it in faith, and faith believes every word of God. Amen. Hallelujah. Hata kama duka yangu hii haifanyi kazi na inenea na napanda mbegu ya kufaulu, nitaweza. I can do all things through Christ who strengthens me. Itasimama kwa kazi yangu, kazi yangu itasimama hata kama kuna ugumu, sitaondoka. Hii dukani yangu na Bwana umeniweka kwenye sehemu ambayo inaifaa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. God will not remove the famine, but his presence itakuletea watu waweze kufanya kazi katika duka yako. Itakuletea watu ambao wako na idea kama yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hata kama kanisa kama hili likienda mambo haya yalikuwa mazito, Mungu bado analeta watu, analeta watu ili kwa kuona ya kwamba mapenzi yake itatimia. Na mapenzi ya Mungu juu yako ya maisha yako hapa FOG nikwambie kwamba Mungu anayajua. He knows why you're here. He knows what you're supposed to do. He knows how long you're going to stay in this FOG. He has every reason for placing you in FOG. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Wakati wa famine ndiko, don't look around.
Tuliambiwa hapa ya kwamba tengeneza mitaro hata kama kuna ukame. Hali ni ya ukame, kazi yako ni kutengeneza mitaro. Bwana asifiwe sana. You have to do something even though the condition does not allow. By imagination of human imagination inasema haiwezekani. Mtu ya Mungu anasema inawezekana. All things are possible with God. All things are possible. Hii duka yangu nainenea baraka, nainenea baraka. Sema amen. Nainenea uhai, nainenea uhai, napanda mambo mazuri. Sema amen. Nyumba yangu haitaenda uchi, haitakosa, kwa maana Bwana anaenda ku Bwana yu hai. Bwana sasa, mwingine ameniambia Bwana yu hai. Hallelujah. Sema amen. He who watches over the wind will not do what? Will not plant. Kwa maana unangoja uone hali ikiwa sawa sawa, lakini mtumishi wa Mungu aliye katika imani, but whoever looks at the clouds will not reap. You cannot reap when conditions are allowing you to do. Sema amen. I sema amina. I want to hear a very good amina. Bwana asifiwe sana. Mungu amejidhihirisha katika hali ya ugumu. Wakati wa ugumu ndiko Mungu anakoonekana. Wakati kuna famine, look at that Zarephath woman ambaye anaenda kwa mtumishi wa Mungu, anamuuliza kuko namna gani? Kwangu kuna only a piece of cake, kwa maana kuna famine. Hallelujah. Anamwambia, brother, yes, I know there's a famine, but go and make a bread and bring it to the man of God. Bwana asifiwe sana. Though the condition looks like that, in the day of famine, there is nothing we can eat. Namwambia kwamba go and make a bread and bring it to the man of God. Leta wakati huo ambapo unasikia kwamba haiwezekani, wakati huo ndio wa kutoa na kumtolea Bwana sadaka, kumtolea Bwana dhabihu ambayo ni nzuri. Sema amen. Anamwambia, anasema ndio, in my house there's only a little flour. Little flour, na ndio inabakia kwa maana kuna njaa. There is nothing else. I don't have anything else. Amwambia brother, mom, take the word of God by faith. Though it looks like that, though unasema ndio ya mwisho mule na mfe, kwenda utengeneze mkate umletee mtumishi wa Mungu kwanza, ale ashibe, aanze kuachilia baraka. Haleluya, sema amen. Biblia inasema kwamba mpaka njaa ilipokwisha, mama hakukosa mkate katika nyumba yake. Sema amen. Kwa sababu wakati wa njaa, hapo ndipo watu wengi wanajaribu, na anasema ndio ni mtoto wangu pamoja na mtoto wangu. Wakati huo ni wakati wa kuachilia ili Bwana aweze kutenda. Wakati wa njaa, when you feel financially that you are not able, it is a time to release, the time to give. When you feel you are so pressed, it's a time to give. Hallelujah. Sema amen. Wakati nasikia kwamba it is only a single bread that is remaining between me and death, it's a time to tell God, take control. You are able to make me better. Hallelujah. You can multiply. You multiplied to the 5,000 people. Now wakala. You can be able to do it even for my life. Bwana asifiwe sana. Wakati huo, wakati wa ugumu. Amen. It is a time to give to the Lord. And believe the Lord for a multiplication of what you have. Wakati na release to the Lord, naye anaachilia baraka. Bwana asifiwe sana. Isaka alipanda wakati condition haziallow yeye kupanda, haziallow yeye kufanya jambo lolote, lakini anasema nitaenenda, I'm going to prepare myself, I'm going to prepare my shop, I'm going to prepare, nitafagia vizuri, nitatengeneza vizuri nyumba yangu, na nikiamini Bwana atende, hata kama hakuna, nataka nimuone Bwana akijidhihirisha katika maisha yangu. Sema amen.
Hallelujah. Asema amen mzuri. Wewe sema amen tu. Nataka amen ambayo inasema, inamaanisha kutoka moyoni mwako. Sema amen. We have to believe the Lord for small things and great things over your life. Hatuwezi kuishi maisha ya kufinyilika. When things are not right, they are not right. When I say they are not right, they are not right. The way you live is not the way that God wants you to live. Lakini sisi ndio hatujipeani kwa Bwana. Mungu aweze kuchukua maisha yetu ayabebe. We get worried over small things. Amen. We get worried over small things. We want to, tunataka kujibeba. Yani tunaona we are more secure with the thing that we have instead of believing God to take it up on our behalf. Hayeye. Sema amen. I have only a little bread. Only a little bread. Kwa maana ilikuwa the days of famine. Nitakufa, oi mtoto yangu atakufa, tutakula nini? Hey, be okay. That bread that you have, the little one, just go and make it, bring it to the man of God. Ilete. Lete Mungu. God is going to do something over that thing that you give to him. Give, it shall be given back to you. A good measure. Hallelujah. Shaken together. You have to understand. You have to learn to give to the Lord without being coerced to give to the Lord. Let me tell you, kile ambacho kinampendeza Bwana ni when you become a cheerful giver, you don't even look at the situation of your life, but you come kama kanisa la Thessalonica linatoka linatoa, kwa maana wamesikia watu Yerusalemu kuna njaa, wanajitolea. Kanisa ambalo lilikuwa na maskini. Biblia inasema ya kwamba walitoa, na kabla ya kutoa walitoa mioyo yao wakapeana kwa Bwana. Sema amen. Walitoa, kila mtoto alikuwa tena, Mungu aliwapatia moyo wa kutoa. Kanisa ambalo lilikuwa ndogo la Thessalonica, a poor church, wanatoa mpaka naambia hapana, imetosha. Hapana, mimi sikuwa nimetoa, wacha nitoe kwanza. Hapana, imetosha. Hapana, wacha nitoe kadogo. Hata kama kulikuwa na njaa, Jerusalem alikuwa nakufa. Amen. Lakini he saying, anasema nitatoa, nitamtolea hata kama kuna janga mbaya, they are better than I am. Those are my brothers, let me give them. Amen. What to do in the days of famine? Don't run away. Don't do what? Don't run away from the famine. Hallelujah. Nimalize. Jua ya kwamba mahali ambapo Mungu amekuweka, anakuweka akiwa na kusudi. Kwa maana macho yake ya kutazama, macho ya Bwana ya kutazama unapoamuka. The book of Psalm 33 verse 18 and 19. The eyes of the Lord are on those who fear him, on those whose hope is. Oh, kamepoa. Kamesema kamemalizika. Sema amen. Bwana asifiwe. Don't run away in the days of famine. Be careful. You might lose the blessings. Mungu akamwambia, stay in Gerar, for I will be together with you and I will bless you. Sema amen. I declare to you this evening, stay in your Gerar where you are. Stay where you are, don't get moved. Whatever thing you're going through is just for a season. Hallelujah. And season don't last. They come and go. Hallelujah. Mungu anakusudia kukubariki ukiwa Gera yako. Mahali ambapo uko ni Gera, na akasema ya kwamba kaa hapa like a foreigner. Sio ukae miaka yote, lakini as a foreigner. Kwa maana uko na mahali. Alikuwa ametoka kule upande wa Canaan, Anateremka Gera. He was going down towards Egypt. Lakini Mungu anamwambia kaa kwenye nchi ambayo nitakuonyesha. Just stay in. I'm going to bless you. I'll multiply you, brother. Don't worry. God will do something extraordinary over your life. No matter how the condition look like, nitaenda kukubariki. Niko hapa mpendwa, nikwambie, nikuhakikishie, kwambia kwamba kwenye Gera yako, hata kama fine iko, fama niko, Mungu anaenda kukuinua. Ondoa macho yako. Macho haya ambayo ni ya kawaida huona kushindwa, lakini macho ya rohoni inaona ushindi wa Bwana. Macho yale mengine, oh, sema amen. The feeling that comes, oh, no, you know, my father didn't do it. He ran away to Egypt. I can as well go to Egypt. Kwa maana mwingine alifanya hivyo akafaulu. Huyo alikuwa ni huyo. Wewe ni tofauti na mwingine. Bwana asifiwe sana. Stay where you are. Mahali ambapo Mungu amekuweka kwenye nyumba hiyo kaa. Mwamini Mungu kumwambia kwamba naomba Bwana ya kwamba nyumba hii nataka ya kwamba itoke nyumba yangu kama hii nzuri kushinda hii, nataka yangu. Haleluya. Hata kama sina pesa, lakini Mungu najua ya kwamba 10,000 cattle on 1,000 hill, they belong unto the Lord. Bwana asifiwe sana. Nataka Mungu nibariki. Nataka Mungu niinue katika huduma yangu, niinue Bwana, hata kama ikiwa chini, najua ya kwamba wewe ndio unayeinua kwenye mavumbini, unaweka, unawaketisha kwenye wafalme, viti vya wafalme. Bwana asifiwe sana. Sema amen. You have to begin to believe the Lord. Lakini tunasema imani. All the time I'm speaking about faith. I'm speaking about faith so that somebody can take up the word of God. Begin to believe and to trust the Lord for miracles to happen over your life. I've always told me, unajua mimi nasema mambo, mimi ni mtu nimeishi kwenye miracles za Bwana. Mimi maisha yangu yote ni miracle. Na niweza kutoa mingi ambayo Bwana amenitendea. Ndio hufanya mimi nisimame nikimtazama yeye aliyenitoa ya jana, nikimwamini hata ya mbele atanifanyia. Bwana asifiwe sana. How I live, I don't know. How I do it, I don't know. But I'm there living na sina shida, niko sawa. Hallelujah. I want you to stand up on your feet. Mwambie Bwana sehemu ulioko ya kwamba Bwana atende jambo juu ya maisha yako. This is a miracle service. Begin to tell your spirit that I'm in the right place and in the right position. Mungu akamwambia Jehoshaphat, go and take your position. Take your position. Where God has placed you, take your position. Serve the Lord. Do the things that God has sent you to come and do. Don't fear. The devil is a liar. That's why Jesus Christ was revealed to come and destroy the works of the enemy, the works of the devil. Bwana asifiwe sana. The devil comes to steal, to kill and to destroy. He has nothing else to destroy your mind, to make you believe as though the place where you are, that's the position where you're supposed to be in life. That is not your identity. Kamwambia, live here as a foreigner. I'm going to bless you. Niko hapa mpendwa, nikwambie kwamba don't go to Egypt. Trust the Lord. Sema amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Proverbs 3 and 5. Proverbs 3 verse 5, please. And 5. Trust in the Lord with all your heart and lean not your own understanding. Trust the Lord. Trust the Lord. This is the word. In everything, in where you are, in your age, don't allow. Bwana asifiwe sana. Trust in the Lord with all your heart. And then do not lean on your own understanding, because your understanding Will make you miss the point. Your understanding. Hallelujah. These are your own imagination and my own imagination. But lean not your own understanding, but trust in the Lord. In the things that you're going through, in the famine where you are, the things that you're going through in your life, trust in the Lord. Bwana asifiwe sana. With all your heart, lean not on your own understanding. Father, in the name of Jesus, many are times when we feel low, God Almighty, we feel as though we are about to give up because of the condition that, Father, sometimes we go through. How I pray, Jehovah Father, that we may strengthen our feeble knees even through the situation that we are going through. We know that, Holy Father, your presence makes the difference. But many a times, Jehovah Father, a sense of fear comes into our mind. But tonight, you have encouraged us, oh Father, not to leave, not to go, Jehovah Father, to Egypt to look for help. And Egypt refers, oh dear Father, it refers to the help that comes from the world. The help that comes from the systems of the earth. But Father, we want to believe in the system that work, the things of the kingdom of God. Father, I pray for that heart that was about to give up. I want to encourage that heart, Jehovah Father, to be strengthened in the name of Jesus. Holy Father, I thank you for that heart that is represented. I thank you and I honor you. I thank you, Jehovah Father, for them that are watching us, wherever they are. Holy Father, I thank you tonight. May you touch them that are feeling sickly in their lives. Jehovah Father, may you touch their lives. We send your word, Jehovah Father, to Philip Kabiro, who is bedridden in Mater Hospital. That, Father, you may touch his life and touch him, dear Father, even at this condition that he is in, oh Father. Pray for them that are traveling, them, Jehovah Father, are still waiting upon you for one thing or the other to happen over their lives. May you touch their lives in Jesus' name. We thank you for every one of us in the church, in FOG, Jehovah Father, wherever they are, my dear Father, remember them. May you touch and bless them, oh dear Father, wherever they are. Father, I do bless you. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit, Father, have I prayed. Sote tuseme amen. Amen. Basi tumefika kwenye kikomo cha ibada yetu ya Jumatano siku ya leo. And before we wind up, it's good to give to the Lord. Amen. And let me ask Elder Winnie to come and pray for the offerings.
Praise God. Wacha tushukuru kwa sababu ya sadaka. Baba Mungu, twaja.